Karibu mpenzi mtazamaji wetu katika kipindi chetu kipendacho cha DAWASA na Jamii. Mtazamaji, leo tutaangazia ziara ya Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji Profesa Kitila Mkumbo alipotembelea mradi mkubwa wa maji Kisarawe. Safari yetu ilianzia Kibamba, eneo ambapo maji yatakuwa yanachukuliwa kutoka katika tenki kuu la ujazo wa lita milioni 10. Katika eneo hili kituo maalum cha kusukumia maji kimejengwa. Kituo hicho kinahusisha tenki la maji na jengo la pampu la kusukumia maji kwenda Kisarawe mjini. Chimbuko la mradi huu ni agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli alilolitoa Juni 21 mwaka 2017 wakati wa uzinduzi wa mtambo wa Ruvu Juu. Bomba litakalosafirisha maji kutoka kwenye tenki hili la Kibamba mpaka Kisarawe mjini litasafirisha umbali wa kilomita 15.65. Mhandisi Ishmael Kakwezi ni mhandisi anayesimamia mradi huu. Hapa anaelezea mradi huu kwa kifupi.
Tunategemea kumaliza huu mradi tarehe 17 Septemba, lakini pamoja na hiyo management inafanya initiative kuhakikisha mradi huu kufika mwezi wa 8 umekamilika na unakuwa on.
Uwe kwenye sura hii.
Kwa hiyo hii kimsingi, pamoja na kama ulivyoona kuchelewa kidogo, nafikiri tutakapoenda mbele utaona kwamba tuko mbele, tumeshaweza kukacha hapo sasa kwenye original program tunakwenda vizuri.
Yeah. Okay, kwenye ile original program. Okay. Sawa.
Lakini ukirudi hapa utaona ramani yetu ilivyo. Tunatokea wapi, tunaenda wapi? Tunatokea huku tutachukua maji yetu tunakuja nayo. Tukifika hapa tunaendelea, tunakuja kupita somewhere hapa kuna rail crossing. Tunatokea hapa tunakuja hapa tunakuta rail crossing ile standard gauge ambayo tayari hii standard gauge wametuwekea special duct kwa ajili ya kupitisha mabomba.
Yeah.
Tunashikiana nao vizuri. Hapa kidogo ndo kuna ile wetland, lakini tumeshafanya juhudi za kutosha kuhakikisha kwamba tunaweka access na mkandarasi kule anaendelea, ingawaje bahati mbaya hapaingiliki mpaka uingilie kutokea kule. Tunapokuja hapa tunafika kwenye tenki la Kisarawe. Tenki la Kisarawe lina lita milioni 6.
Ina capacity gani?
Baada ya tenki la Kisarawe maji yatagravitate kutoka hapa yanafata ile barabara ya kwenda Maneromango, yataendelea yanakuja yanafika eneo hili kuna junction ambapo panaitwa Vigungu.
Kuna bado tanki lingine ya
Tuna baadaye kuna phase ambayo itajenga tenki hapa namba 2, bado ukiangalia ule mlima ni ule ule huko Kisarawe kule ndo hapa. And then maji yataendelea yatakuja hapa, yatarudi kilomita 8.9 kufata ili eneo linaitwa ni Industrial Park. Tutaweka bomba la inchi 8 litakuja mpaka linakutana tena hapa, ndo kutakuwa na end point.
kwenye railway crossing ya.
Bahati mbaya hapa kuna nani kidogo haikuwekwa hapa, tuna Lucky Cement. Bomba hilo hilo lita extend mpaka kuja kwenye kiwanda cha Lucky Cement ambacho sasa hivi kinazalisha maji. Kuhusu ulazaji wa bomba kuna distribution ambayo ramani yake tutaikuta kule, Ambayo itakuwa ni kilomita 33, na bahati nzuri zile kilomita 33 zote zimezalishwa.
Distribution. Kwa hiyo kimsingi project ina kama pia distribution.
Yes.
Tukiwa bado Kibamba, Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji alionyeshwa tenki la kupokelea maji na jengo la pampu zitakazokuwa zinasukuma maji kwenda Kisarawe mjini. Safari ya kuelekea Kisarawe mjini ilianza, ambapo tukiwa njiani, Katibu Mkuu Wizara ya Maji Profesa Kitila Mkumbo alisimamisha msafara mara kwa mara ili kujionea maendeleo ya ulazaji mabomba. Na sasa ziara yetu imefika moja kwa moja Kisarawe mjini. Hapa Katibu Mkuu aliweza kujionea maendeleo ya tenki kubwa litakalokuwa linapokea maji kutoka Kibamba. Mpenzi mtazamaji, mradi huu utakuwa na uwezo wa kutoa maji kwenda kwa wananchi lita milioni 4,080,000 kwa siku, hivyo itapelekea upatikanaji wa maji ya uhakika Kisarawe. Profesa Kitila Mkumbo anaelezea zaidi kuhusu ziara yake.
Nimefika hapa Kisarawe kwa ajili ya kukagua mradi wa maji mkubwa sana ambao unatekelezwa na Mamlaka ya Maji Safi na Maji Taka Dar es Salaam DAWASA. Kama ambavyo mmeona tumetokea Kibamba kwenye tanki letu kubwa pale la cubic mita 10,000, ndipo hapo ambapo mradi utaanzia, kwa maana kwamba chanzo cha maji kitachukuliwa kwenye tanki la Kibamba, litasafirishwa mpaka hapa kwenye ile tanki ambayo tumeliona ambalo lina cubic mita 6,000 kama lita milioni 6, na hili ndio tanki ambalo litalisha mji wa Kisarawe. Mji wa Kisarawe mpaka tunapozungumza, tangu uanze kwa kweli hauna chanzo cha uhakika wa maji, na maji hapa ni tatizo kubwa. Ni kwa sababu hiyo Mheshimiwa Rais Julai mwaka 2017 aliagiza wizara ichukue maji kutoka mto Ruvu yalete Kisarawe. Ule mtambo alipozindua alisema mtambo huu utumike pia kupeleka maji Kisarawe. Na tangu kipindi kile Mheshimiwa Waziri aliwaagiza mamlaka yetu ya DAWASA watekeleze mradi huu, na ninafurahi sana kwamba waliitikia wito huo mara moja na wanatekeleza agizo hilo kwa kasi nzuri tu. Kikubwa sana ambacho ni muhimu kukijua ni kwamba huu ndio mradi wa kwanza hapa Tanzania mkubwa ambao unatekelezwa na mamlaka zetu za maji, na DAWASA wamekuwa ni mfano mzuri, wametekeleza mradi huu kwa shilingi bilioni 10 kwa fedha zao za ndani. Serikali haiweki hata shilingi moja. Huu mradi sio haufadhiliwi na serikali wala haufadhiliwi na kwa maana ya wafadhili wa nje. Ni mradi ambao unalipiwa kwa 100% na kutoka mapato ya ndani ya DAWASA. Ni jambo kubwa na ni mfano mkubwa sana kwa mamlaka zetu zingine hapa nchini. Na kwa kitendo hiki kwa kweli wametekeleza vizuri sana agizo la Mheshimiwa Waziri wa Maji Profesa Makame Mbarawa kwamba 35% ya mapato yao yote yaelekezwe kwenye uwekezaji. Sasa awamu ya kwanza mradi tunatarajia ukamilike Septemba, kwa maana ya ujenzi wa matanki haya na ulazaji wa mabomba. Awamu ya pili ambayo itahusisha kumalizia kusambaza mabomba kwenda kwa wananchi na kuunganisha, tunatarajia uchukue miezi 8 na utakamilika ifikapo mwezi Februari, Machi. Kwa hivyo wananchi wa Kisarawe wataanza kupata maji safi na salama. Lakini jambo la tatu kubwa ni kwamba mradi huu ndio utakaojibu tatizo la maji kwa upande wa Dar es Salaam ya Kusini, kwa maana ya Pugu, kwa maana ya Gongo la Mboto mpaka Kitunda. Kama unavyofahamu maeneo yote haya hayapati maji kupitia mtandao wa DAWASA na anatumia visima. Na kama nilivyosema juzi, tatizo la visima vya Dar es Salaam ni kwamba ndivyo hivi, kwa sababu wananchi wamejichimbia kwa ajili ya kujaribu kutatua tatizo la maji. Visima hivi kama tulivyosema juzi vimepimwa, vingi vyao vina vielea vinaitwa vimelea vya vidudu vinavyosababisha ugonjwa wa kipindupindu. Kwa hivyo jitihada hizi pamoja na kupeleka maji safi na salama, lakini pia itakuwa ni sehemu ya kujibu matatizo ya kipindupindu katika mkoa wa Dar es Salaam.
Akiendelea na maongezi yake kwa waandishi wa habari, Katibu Mkuu Wizara ya Maji hakusita kutoa pongezi na wito kwa DAWASA.
Kwa nafasi kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri kwa kupongeza sana DAWASA kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya, na niwahimize wasimamie mradi huu kwa karibu ili ukamilike kwa wakati, kwa sababu kwa kweli tunapoelekea na malengo ambayo tunayo kama sekta na kama wizara, Lazima miradi hii ikamilike kwa wakati, na bahati nzuri wana mkandarasi mzuri Chiko, wana mtaalamu mshauri mzuri sana WAPCOS. Kwa tunaamini jitihada za watu watatu DAWASA, Chiko pamoja na mtaalamu mshauri WAPCOS watakamilisha mradi huu kwa muda ambao unatakiwa.
Afisa mtendaji mkuu wa DAWASA Mhandisi Cyprian Luhemeja alitoa shukurani kwa Katibu Mkuu Wizara ya Maji pamoja na kuelezea gharama zitakazotumika kukamilisha mradi huu.
Ni mshukuru sana Mheshimiwa Katibu Mkuu kutembelea mradi. Ni kweli huu mradi umetumia bilioni 10 pesa zetu za ndani. Katika makusanyo yetu ya kila mwezi tumetenga asilimia 35 ambayo ni sawa na bilioni 4 kila mwezi. Kwa hiyo tumeanza hiyo utaratibu na ndio maana kazi nyingi zinafanyika. Kwa hiyo wananchi wa Kisarawe, wananchi wa Pugu, wananchi wa Ukonga, maji yanakuja. Kwa hiyo kazi ambayo tumeianza na sisi kama mamlaka tunahakikisha kwamba tunatekeleza kwa spidi kubwa sana.
Wananchi wa Kisarawe nao hawakusita kutoa pongezi kwa Rais Dr. John Pombe Magufuli na kwa uongozi mzima wa DAWASA.
Karibuni.
Tunaleta maji.
Nashukuru.
Unasemaje?
Usemi wangu kwanza ni kufurahia maji. Kuwepo kwa maji kwetu manake vitu vyote vitaenda vizuri, kuanzia uchumi, maendeleo ya mtu mmoja mmoja. Itasaidia sana, na hasa kwa wilaya yetu ilikuwa ni kame sana.
Okay.
Ukosefu wa maji ulikuwa ni mkubwa sana muda mrefu sana. Lakini sasa hivi tunaamini kwamba ukwamo ule wa maji wote utakuwa umeisha, haya maji yatakapokuwa yameshaanza kutoka.
Kabla hapo maji ulikuwa unapata wapi?
Tulikuwa tunapata maji kutoka kwenye ndani Minaki, maji ya kutoka Kimani. Sasa hivi tunaletewa maji mazuri, tunashukuru.
Mara baada ya kutoka Kisarawe mjini, safari yetu ilielekea moja kwa moja shule ya sekondari Pugu, ambapo Profesa Kitila Mkumbo ni moja kati ya viongozi wengi waliosoma shuleni hapo. Akiwa kwenye shule hiyo, Profesa Kitila Mkumbo alikutana na uongozi wa shule na kuahidi atahakikisha shule hiyo inaunganishwa na mfumo wa maji wa DAWASA mara baada ya mradi mpya wa maji Kisarawe Pugu utakapokamilika. Kwa sasa shule hiyo inahudumiwa na mradi mdogo wa DAWASA unaosimamiwa na jumuiya ya watumiaji maji GOPU. Na mpaka kufikia hapa ndio tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha DAWASA na Jamii. Usikose kutizama vipindi vijavyo vya DAWASA na Jamii. Asanteni na kwaherini.